Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kwa kila jambo, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika waja aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Allah, kisha akamuacha katika upotovu wake, hakuna yeyote katika viumbe anaweza kumuongoza. Imani ya Muislamu itakayomsaidia ni pale ataishi akafikia kufa akiamini kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, nakuomba sipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahaba za kiramu watakasifu na wote watakaofuata nyayo na mafunzo sahihi ya dini sawa na njia na mwenendo alituachia mtume huyo. Mungu tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha. Kila mmoja apambane na nafsi yake, asiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usia wangu wa kwanza siku ya leo, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tuokope sana dhulma, tuokope sana dhulma. Ittaqu dhulma ya ibadallah, wachia dhulma. Kwa lugha nyingine Allah anakusudia kusema sintomdhulumu yeyote, na ndio zile aya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayetenda wema hata ukiwa mdogo sawasawa na simizi atauona. Mungu adhulumu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayetenda ubaya hata ukiwa mdogo kiasi ya simizi atauona. Kwa hiyo Mungu anasema inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi Mola wenu nimejiharamishia kudhulumu, nimeifanya dhulma ni haram kwenye nafsi yangu. Kisha Allah akasema waj'altuhu bainakum muharrama, na dhulma hiyo nimeijalia kati yenu nyinyi kuwa pia ni haramu. Alafu akatoa amri akasema fala tadhalamu, msidhulumiani kati yenu. Na dhulma kam qism, iko aina ngapi? Dhulma ziko aina mbili. Aina ya kwanza adh-dhulmu li nafsi, dhulmu ambayo unaizulumu wewe nafsi yako. Allah atulinde, tusemeni amin. Allah atulinde na dhulma kama hiyo. Naam. Na hiyo ni nini? Ni shirki. Ukimshirikisha Allah tayari nafsi yako unakuwa umeidhulumu, ima kati yako wewe na mwanadamu mwenzako, au kati yako wewe na kiumbe chochote cha Allah. Inawezekana ikawa hata ni mfugo na ufuga. Mfugo, unafuga paka, kuna watu mashallah wanafuga njiwa, kuna watu wanafuga mbuzi, kuna watu wanafuga kondoo, ng'ombe. Kuwa mwadilifu.
Mabata, kuwa mwadilifu. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu, dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasatha fala hiya tarakatha ta'kul min hashashati al-ard wala hiya at'amatha famatat. Hadithun sahih. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dakhalat imra'atun nar, siku ya Kiyama mtamuona mwanamama, mwanamke, Allah atatoa amri aingizwe motoni, mtamuona na malaika mwenye kunadi atakuwa na nadi, huyu anapelekwa motoni fi hirra. Alikuwa anafuga kapaka kadogo, paka ambayo ni haramu atakuila, alikuwa anaifuga. Mtume anasema fala hiya at'amatha, huyu mama alifuga ipaka alafu hakuilishiliza, hakuipa chakula. Wala hiya tarakatha taakul min hashashati al-ard, na vile vile baada ya kuwa hakuipa chakula, hakuipa uhuru waiache ikaogoteze mabaki kwenye mgongo wa ardhi. Kwa lugha nyingine alifungania ndani, haipi chakula na haiachi ende kaogoteze. Mtume anasema famatat, ikafa. Hilo tu anaingia motoni, hiyo tu anaingia motoni. Na nadhani kuna kisa kile kinajulikana cha hadithi, Mtume anasema dakhala ar-rajulu aljannat fi qalbin saqah, katika Banu Israili. Kuna mwingine mtamuona mwanamume, Allah anasema mwanamume ataingizwa peponi katika wana wa Israeli kwa sababu ya kuipa mbwa maji. Nadhani hiki kisa kinajulikana. Mbwa ambayo pia ni haramu kuifuga, lakini kwa kuipa tu maji. Mtume anasema kwenye hadithi, fashakara lahu alqalb faghafara Allahu lahu. Baada ya kuipa ile maji katika kile kiato, mbwa ile ikamshukuru Allah kwa kuona huruma ule bwana kuipa ile mbwa maji, akamsamehe na atamuingiza peponi. Ndio maana ukijijua kwamba huwezi kufuatilia mifugo yako ipasavyo, kaka, usifugi. Sawa jamani? Ukijua kwamba huwezi kufuatilia haki ya mfanyakazi wako uani, nyewe mnaita mtumishi, ima ni mwanamke baby sister au yaya katika Kiswahili chetu cha Burundi huko, ukajua huwezi kumfuatilia ipasavyo kunako haki zake kama mfanyakazi, usiweki boy, mnaita nyinyi umukozi wa murugo, mtumishi wa uani, ukajua huwezi, acha, choka wewe na wanao mfanye hizo kazi. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matlul ghaniyi dhulmun, matlul ghaniyi dhulmun. Mtume anasema hivyo, kurepeza kumlipa mfanyakazi pesa yake, kurepeza kulipa deni, Mungu anaandika ni dhulma. Mfanyakazi labda umempa kazi na anajua anapokeaga mwisho wa mwezi, pengine tarehe 30 au 31, na tarehe zimefika na pesa unazo, wewe unasema nitampa hata kesho bwana, kwani leo nasipeleka wapi? Tangia hapo leo benki hazitumiki. Hii kuongeza tu, Mungu anaandika umemdhulumu. Kwenye hadithi nyingine Mtume anasema a'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araku. Hii hadithi kila mtu anafuataka madarasa anaijua, hata Abasi anaijua hii, japokuwa anaijua mkiswahili. A'tul ajira ajrahu, mlipe mfanyakazi ujira wake kabla jasho yake haijafanya nini. Somo wote mnaijua, ndio hiyo. Mimi nimesema mkiarabu tu, hiyo nina uhakika hata Abasi anaijua. Mlipe mfanyakazi ujira wake kabla jasho yake haijakauka. Kwa hiyo ikakauka tu hujamlipa, ni dhulma. Wale watu wenye tabia genda paparajamye, baba amelala mpaka amke. Sasa kulala kwako na hela yake vinakutania wapi? Mpe. Jamani, tuokope dhulma, ni mbaya sana wallahi, tuokope kitu kama dhulma. Kisha tujifunze kuwa tunashukuru. Wallahi Allah anatupenda. Allah kutuumba tu binadamu ni kutupenda, alafu Allah kutupa hidayah ya Uislamu ni mapenzi yake Allah. Angetaka Allah tungekuwa wenye kupata hasara kama wengine, ni neema iliyokuwa kubwa. Alafu Allah akatupa familia nzuri, akatupa warafiki wazuri, akatupa wandugu wazuri ambao tunasikilizana, tunaelewana.
Jifunze kuwa unawashukuru watu. Ukizoea kuwa unawashukuru binadamu wenzako katika yale mema wanayokutendea, nafsi yako itazoea na kuhama kuwa inamshukuru Allah. Wal aksu bil aks, na kinyume chake kinaenda na kinyume. Ukiwa na tabia ya kutokuwa unashukuru binadamu wenzako, hata Allah hauwezi kuwa unamshukuru. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yashkuru Allah man la yashkuru nnas, hamshukuru Mungu yule ambaye hana tabia kushukuru binadamu wenzake. Mtume akasema hivyo. Maana kuna mwingine anafanyiwa wema anahisi kwamba ni haki yake. Ya, hata ikiwa ni haki, shukuru. Umekwenda hospitalini unaumwa kujitibisha na ni pesa utalipa, anakutibu daktari, mwambie asante, shukran, urakoze, mshukuru. Maana kuna wengine wanasema si ndo kazi yake. Hapana, mshukuru. Na akiwa na yeye amelelewa kiakida atakwambia la shukra la wajib, atakwambia hakuna shukurani kwenye wajibu wangu, wajibu wangu ni kutekeleza haya. Tujifunze kuwa tunashukuru ndugu zangu Waislamu. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, amesema Mtume, asiyokuwa na tabia ya kushukuru binadamu hawezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Mtume akasema wa man la yashkuru alqalil la yashkuru alkathir, asiyokuwa na tabia kushukuru vichache hata vingi hawezi kushukuru. Si ndio kawaida? Asiyokuwa na tabia kushukuru vichache, ukimpa vidogo, hata umpe vingi hawezi kushukuru, hawezi kushukuru. Tujitahidi hata vile vidogo ambavyo amekupa mwenzako, amekupa Allah, mshukuru kwavyo. Wallahi, neema ambazo tuko nazo, kila mmoja kwa ile Mungu alimpa, hakuna aliyofanya juhudi aipate. Mfano neema sam'i, neema ya kusikia. Kuna wenzetu kusema mawaidha ayafate, lazima huku mbele pawe mtu anaonyesha kwa ishara. Nadhani mnaona wapo. Wewe unatia tu masikio yako unasikiliza tu. Wallahi ni neema. Allah ulimpa nini mpaka akupe masikio mazima? Ni neema. Neema ya macho ni neema. Wengine bado alhamdulillah hata kusoma kitabu chako unakisoma bila kuvaa miwani ni neema. Kuna wengine mustahil, hata kwenye TV hivi haiwezekani. Wallahi ni neema. Ni kweli, ad-diddu yudhhiru husnu dhidd, kinyume cha kitu huwa kinaonesha umuhimu wa kinyume cha hicho. Huwezi kujua faida ya afya kama hujashikwa na maradhi ya sawa sawa, hawezi kujua. Lakini ukikosa kile kitu ndio unakuwa kwamba tulikuwa mneema. Ndugu zangu Waislamu, haya madarasa ambayo tukipata fursa sote tunakutana msikitini tunapeana, wallahi na kuwapieni ni neema, wallahi thumma wallahi ni neema, na wala sio ushapu wenu wala ushapu wetu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni katika fadhila zake Allah anampa mtakaye. Kuna watu wanatamani wapate hii fursa hii ya kukaa japo mara moja kwa mwezi, lakini hawapati. Na kuna wengine kusema waipate, wanatoa mapesa na mapesa, labda kumlipia mwalimu au shekhe au nani awafate waliko, ili akaweke chini awape hata darsa. Ndio maana ikipatikana fursa kama hii msiichezei, wallahi msiichezei, bali mumshukuru Allah, muitumie ipasavyo. Ndugu zangu Waislamu, tuache dhulma. Na miongoni mwa dhulma kwa vijana, kwa wanamume, ni kuvaa nguo inayovuka macho ya miguu. Kila mmoja anachunguza nguo yake, iwe kanzu iwe suruali, ikivuka jicho la miguu kwa mwanaume tayari unakuwa unaifanyia dhulma hiyo nguo, na unakuwa unajifanyia dhulma wewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi amesema, la yanzuru Allah, Allah hatomtazama kwa jicho la huruma, ila man jarra thawbahu khuyala, yoyote atakayevaa nguo yake ndefu khuyala, kwa kibri. Kuna mtu anaweza kusema hapana, kwangu ni ndefu lakini sio kiburi, wala mimi sijivuni, najijua kabisa mimi sijivuni. Unajivuna.
Kwa sababu Mtume ndio kishasema usizidishi. Mtume ndio kasema we kijana, we mwanaume, nguo yako isizidi jicho la wewe. Unasema mimi nazidisha. Hicho ni kibri. Kwa sababu kibru katika lugha tul Arab, katika lugha ya Kiarabu ni maana yake ni ghamtu nas. Alqibru maana fi lughati al-Arab ni ghamtu nas. Kwanza ni mtu kudharau wengine na kutokubali ukweli. Yani Mtume amesema usizidishe, mimi nazidisha. Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi, wala siwezi kueleza kwamba. Na ndio maana alikuwa swahaba ambaye nyote mnamjua, mcha Mungu kuliko maswahaba wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani huyo? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Aliposikia Mtume anasema hii hadithi na nyingine, Mtume akasema kullu ma tahta alkabain fa huwa fi an-nar. Kullu, kila kinachozidi jicho la mguu la mwanamume huyo aliyokivaa motoni. Abu Bakr akasikia woga, jamaa tumekuisha. Na Abu Bakar alikuwa ni mwembamba sana, maumbile yake Allah alivyomuumba Abu Bakar alikuwa ni mwembamba sana. Inasemekana kwamba kwa wembamba wake hata maikalio, yani sehemu yake kwa nyuma, alikuwa manake kiunoni, hata akivaa kikoi hakikazi, kutokana kiuno chenyewe ni kidogo na huku. Kwa hiyo akawa akitembea anashika ng'ambo moja ya kikoi chake ili kisidondoki. Sasa akishika, kama ameshika ng'ambo ya kulia, kile kikoi huku chini ng'ambo ya kulia kinakuwa kimepanda, alafu huku ng'ambo ya kushoto kinakuwa kimeshuka. Kwa hiyo huku kikishuka kinazidi jicho la mguu. Anasikia haya maneno, anasikia uoga. Kwa imani alikuwa nayo Abubakar, akamsogelea mtume wetu Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, akamwambia ewe mtume wa Allah, inna ahada shaqai izari yastarhi. Mtume wa Allah, hakika ng'ambo moja ya kikoi changu yastarhi, inavuka jicho la mguu, inafika chini, inafika chini, inazidi. Mtume Muhammad kwa kuwa anajua imani ya Abu Bakr kama gisi alivyokuwa anajua maswahaba wake, Mtume akajibu akasema ant, hakusema antum, hakusema nyie, alisema wewe. Wewe nani? Abu Bakar, wewe anta lasta mimman yasna dhalik, wewe haumo katika wale wanavaa ya kuzidi kwa kibri, wewe haumo, wewe sio sisi. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wazoezeni na watoto wenu. Na ndio maana wakaja mafukaha wakatusaidia, wakasema alqadru alwajib, kipimo ambacho ni obligatoire kwa kila mwanamume ni kwamba iwe juu kidogo ya jicho la mguu, yani isiwe katikati ya macho ya miguu, pale juu kidogo pale ni obligatoire, ni lazima. Alafu alqadru almustahab, kuna Kiswahili chetu tunasema sunna, yani inapendeza kwa mwenye kutaka, ila nisfi saqai, inapendeza kwa mwenye kutaka nguo yake iishie katikati, nusu ya miundi yake. Kile Kiswahili cha kwetu tunasemaga mirundi. Nadhani nikisema mirundi ndio itaeleweka, eh? Nani atatuonesha kwenye mguu wake? Jafar hayuko. Angekuwa Sheikh Jafar hapa tungeonesha. Naam, saqai yani miundi. Haguruka, simama. Naam, hata kijana wangu wakati fulani anazivaa. Leo kidogo nayo imeteremka. Kwa hiyo saa hapa kwenye nusu hapa. Hapa ndio mustahab. Yani inapendeza au ukipenda. Lakini wajibu hapa juu ya jicho. Chini kule chini. Juu ya jicho. Sogea hapa, usilete akili zako kwenye dini. Hapa. Sawa jamani. Kwa hiyo ukiwa umevaa jogging, ukiwa umevaa jeans, ukiwa umevaa sijui bazin, na wengine mkiwa chumbani kwenu kuna watu mnavaa vitenge vya wake zenu, eh? Kizingisho tena salia chumbani. Chunga kisifuniki jicho la mguu.
Ikiwa ni kanzu, ikiwa ni joho. Maana kuna wengine vijana hata kwenye joho hawajui, unakutana ameshika kijoho kisana kikiacha kimekaa, la yajuzu, nenda waipunguze. Ikivuka tu kaka ni jikoni. Acheni mchezo. Ama kina mama ruhusa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu akasema wao wavae ya kuburuza chini, tena wao inapendeza kwa kina mama. Alqadru alwajib, wajibu kwa kina mama kuanzia kisiginyo cha mguu pawe nini moja iko kwenye ardhi. Mtu anaweza kuleta akili zake akasema lakini sitachukua uchafu. Kumbe ikichukua uchafu hapa itapagusa tena hapa mbele, kwa sababu ardhi ni kisafisho. Kwa hiyo wakina mama wao ruhusa. Na ndio maana ukimwona mwanamke amevaa fupi huyo kalaaniwa. Ukimwona mwanamke amevaa nguo ya kubanisha kalaaniwa. Leo dada zetu wengi wameharibika, wanakuwa wanavaa mpaka joho zinaonesha miili yao na maumbile. Allah waongoze. Na ndugu zangu Waislamu, tuache kufanya dhulma, tuwe miongoni mwa wale wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usia wangu wa pili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema la tusahibu illa mu'min wala yaakulu ta'amak illa taqi. Usia wangu wa pili kwenu bila kuisahau nafsi yangu ni hadithi ya Mtume anasema la tusahib illa mu'min, usikubali awe rafiki yako, usikubali awe swahiba wako, usikubali awe karibu na wewe isipokuwa Muislamu mzuri. Maana kuna watu wengine unamsikia anaropokwa kwamba mimi jamaa zangu usiniletee Waswahili hapa. Jamaa zangu mimi sio, au tunakutaniaga msikitini basi, lakini jamaa zangu ni wale. Ya akhi, Muislamu hata awe na mapungufu ni bora kuliko kafiri. Chukia, kasirika, lakini huyo ndio ukweli. Amesema Mtume wetu Muhammad, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini adh-dha'if wa fi kullin khair. Mtume Muhammad anasema Muislamu mwenye nguvu ya mwili, Allah atujaze nguvu, Allahumma amin. Mwenye nguvu ya iman ni bora na anapendwa na Mungu zaidi kuliko Muislamu lezi lezi, akinyang'anywa hata simu yake anasema Mungu atanilipia. Maana wako Waislamu wa hivyo, hata akinyang'anywa chake inshallah Mungu atanilipia. Hakuna ba inshallah, pambana kwanza, alafu nusra ya Mungu ije baadaye. Pambana kwanza. Muislamu wa nguvu ya mwili na nguvu ya imani khairun, ni bora, wa ahabu ila Allah, na anapendwa na Mungu, minal mu'mini dhaif, kuliko Muislamu dhaifu ambaye hana nguvu ya mwili, kabwela, na vile vile imani yake dhaifu. Kisha Mtume akasema wa fi kullin, na wote wawili, huyo Muislamu wa nguvu ya mwili na nguvu ya imani, na huyo Muislamu dhaifu wa mwili na dhaifu wa imani. Mtume anasema wa fi wote wawili khair, ni bora. Hapa Ibn Abbas akafasiri akasema Mtume alikusudia kusema ni bora kuliko kafiri. Sawa jamani, Muislamu ni Muislamu, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote tuko ndugu, dukundane, dufatane munda, tupendane, tushikamane, tuhurumiane, tufaane, tufanane. Tukishapendana sisi tutawapenda vizuri na wengine bila unafiki. Sawa jamani? Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad anatuambia la tusahib illa mu'min, usimfanye rafiki yako wa karibu isipokuwa muaminifu, isipokuwa Muislamu mzuri. Alafu akasema neno lizuri Mtume akasema wala yakulu ta'amak illa taqi, na usiridhii ale chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Faida mnaiona? Ukimpa kafiri chakula chako akiwa amelelewa sana atakwambia urakoze. Kama amelelewa atakwambia urakoze, lakini kama hakulelewa atakwambia mana maji ya kunywa. Na ukishampa maji ya kunywa atakwambia ndahaze, nimeshiba, kama hakulelewa. Sawa eh? Lakini Muislamu akila hata kidogo, akinywa, mcha Mungu, Atasema Mungu akuzidishie dua, Mungu akulipe. Na dua ya Muislamu inapanda. Ndio maana Mtume anasema wala yakulu ta'am, asili chakula chako illa taqi, isipokuwa mcha Mungu. Kwa lugha nyingine, akiwa ni Muislamu mchafu na yeye usimpi. Kwa nini? Kwa nini usimpi Muislamu mchafu? Na malengo makubwa sio dua. Ni kwa nini? Unakuwa unamteza Mungu akafanye maasi. Si mchafu. Akishashiba baraka umempa nguvu azidi kufanya nini? Kumkosea Allah. Kama vile vile mcha Mungu akishashiba umempa nguvu akafanya nini? Akamwabudu Allah. Sawa jamani? Linabaki swali limoja ili tuingie kwenye kisomo chetu kidogo. Mtume amesema usimfanyi rafiki wa karibu swahiba isipokuwa nani? Muislamu mzuri. Utamjua aje Muislamu mzuri zama zetu? Utamjua aje? Mbona wakati mwingine macho yetu unaweza kumtizama mtu kiwinje ukaona mcha Mungu kumbe tapeli. Sinawezekana eh? Ana mandhari ya sunna, mswaki wa mti, eh? Kumbe hakuna mwizi tapeli kama si wapo. Wapo. Na unaweza kumkuta mwingine anaparua ndevu, amevaa kisuruali kirefu, wakati mwingine suruali ya matobo matobo, lakini ukamkuta ana huruma, ana mapenzi na anasali vitano. Si wapo? Kumbe wakati mwingine kuhukumu kimacho tunaweza tukakosea, hasa kwenye zama kama hizi, zama ambazo kuna watu wanaitumia dini ili wafikie kwenye madili yao. Watu wanatumia dini ili wapate vyeo sehemu tofauti. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Utamjua aje rafiki anayestahiki kuwa na wewe? Nakupa sifa tatu, maana nikikupa nyingi utasahau. Sifa ya kwanza, man ahabbaka fillah fahuwa min ashabik. Ya Umar, aina anta? Atakayekupenda kwa ajili ya Allah, yule rafiki mzuri. Kuna watu wanaweza kukupenda kwa sababu kuna chenye wanakutafuta eko, huyo hakufai, kwa sababu siku utaishiwa atakutoka eko. Rafiki mzuri ni yule ambaye anakupenda, hakuna chenye anakutegemea eko, anakupenda kwa ajili ya Allah. Na hao wapo, na hiyo ni sunna Allah aliweka katika ummati Muhammad. Mtume alisema alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad. Mtume anasema kwamba hata watu wachafuki, hata watu waharibiki, watakuwemo wachache na wajua Allah ambao watakuwa bado wako kwenye usawa. Khairi itakuwa imo tu katika umma. Ukimpata huyo anayekupenda kwa ajili ya Allah, usimwache. Ndugu zangu, wa marafiki ni wengi, wako wengi sana, kila mmoja na wako wake, lakini warafiki wazuri ni wachache. Kuna wengine wanaweza wakakupenda, wakakutia mbele, wakakusukuma, kumbe wana malengo, wanakutafuta eko, uwavushe, uwafikishe, na wakihisi kwamba umefeli wanakukimbia. Allah tulinde na tujalie. Na kunako hili na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Ukiona Allah amekupa warafiki wengi kuanzia ukoo ulikoanzia, labda utotoni, labda shuleni, labda Allah amekupa idadi kubwa ya marafiki, lakini ukaona kadiri unavyoenda unatekeleza mambo yako, wako baadhi yatasaqatun kama yakulu salaf, wako baadhi wanadondoka, wanakutoka, unajikuta unakwenda mambo yako, lakini wengine wanaenda wanakutoka, na sababu sio wewe, lakini wao tu unajikuta wamekubadilikia, wamekutoka. Wallahi la tahzan, usihuzuniki ukiona hali kama hiyo inakutoka. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anakutakia khairi. Pengine Allah amewachunguza, kuna kile wewe hauwajui yeko, Allah anakutolea nao ili uende ukafike alipokupangia Allah. Hauko pamoja na hawa wanafiki wa matendo.
Na ndio maana ukimjua anayekupenda kwa ajili ya Allah, mng'ang'anie. Hata ikikutokea ukamkosea, muombe msamaha. Hata ikitokea akakutoka, mbembeleze, kwa sababu warafiki wa kweli ni wachache. Sifa ya pili ya rafiki wa kweli, man dhakaraka bitaqwa Allah. Ukimpata rafiki ambaye ukumbusho wake mkubwa kila mkiongea, kila mkiwa pamoja, anakukumbusha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, simwache. Ukiona kuna rafiki kila ikifika muda wa sala na kushtua tukasali, kila ukitereza labda kwenye simu yako mziki umelia, nakwambia muogope Allah. Akikosa msikitini mara mbili anakushtua, akikosa kwenye darasa anakushtua, akikosa kwenye mambo ya kheri anakushtua. Wallahi usimwache. Kunako mambo ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kimuona wewe umempata ambaye anakushtua kunako kumcha Mwenyezi Mungu, usimwache, kwa sababu dunia tunapita na hakuna yatakayotufaa isipokuwa yale ambayo tutakuwa tumeandaa duniani kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya tatu, kimpata rafiki ambaye usia wake mwingi kwako anakutahadharisha uokope sana ghadhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatupenda, Mwenyezi Mungu ni rahimu, lakini akichukia Mwenyezi Mungu anachukia vibaya, na akiadhibu anaadhibu vibaya. Usijiamini unapokuwa unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiona mara nyingi kila unapofanya makosa, kila unapomkosea Allah ukaona Mungu anazidi kukupa, tahadhari. Tahadhari ndugu yangu, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Kuna watu ambao Allah akiwapenda, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, inna Allaha idha ahabba abdan ajjala lahu aluquba fi dunya. Mtume anasema hivyo, hakika Allah akimpenda mja zaidi huwa Allah anaharakia kumwadhibu duniani kama amefanya makosa, ili ile adhabu amempa duniani iwe ndiyo kafara ya ile kosa, kesho siku ya kiyama asimwadhibu tena. Na kuna wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala wanapofanya madhambi, kama Mungu hawapendi, Allah anawafungulia zaidi. Wanafanya madhambi na Allah anawafungulia dunia. Wako watu kama hao, mtu anafanya madhambi, anafanya madhambi, anazidi kupata, anafanya madhambi, anazidi kupata, mpaka wakati mwingine nafsi yake inaingia ujinga fulani, anahisi kama vile utasema yeye ndio expert, ana experience moyo mambo. Mfano hawa wezi wanaoiba, mfano anaweza kaiba mtu ima viatu msikitini, akakamatwa akapigwa, na baada ya kumchapa vizuri wakamwacha. Akikutana na wenzake huko, wakati mwingine anamwambia wewe ni petit joueur, wewe ni mchezaji mdogo, wewe umeanza kuiba juzi tu nakamatwa, mimi nina miaka zaidi ya kaza naiba wako watu wako hivyo, na miaka hivi na hivi nafanya makosa haya sijakamatwa. Ukopa kitu kama hicho, ukaona unafanya unafanya na Allah anakuacha anakupa kama defu. Kuwa makini. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi sahihi, idha ra'aita Allah yun'im 'abdahu ala ma'asihi fa'lamu annahu istidraj. Kiona Allah anazidi kumneemesha mja wake, ili hali mja huyo yuko ndani ya maasi na Allah anazidi kumneemesha mja huyo, atahadhari, ajui kwamba hapa kuna mtego wa Allah, ili uje kuwa kama Firaun laanatullah alayhi. Alimkosea Mungu miaka mingi, ameua miaka mingi, amejisifu ni Mungu miaka mingi sana, lakini Mungu alimpa kamba ndefu mpaka akajisahau. Matokeo alipofika ndani ya maji, macho yanamtoka, anatamani arejee sasa kutafuta msamaha wa Allah, trop tard, muda umekwisha. Akajikuta amekufa kwenye hali kama hili. Ndio maana najitahidi sana na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Jitahidi sana uweze kuwatafuta warafiki wazuri. Alafu kwenye dua zako, usia wangu watatu ambao ni wa mwisho, hadithi ya mtume wetu Muhammad Salama, Mtume anasema man istaghfara lilmu'minina walilmu'minat, Muislamu yoyote atakayekuwa anaomba dua akisema Mwenyezi Mungu ninakuomba wasamehe Waislamu wa kike na wa kiume, wasamehe waumini wa kike na wa kiume. Na ukijua Kiarabu, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, Mola wangu nakuomba wasamehe waumini wa kike na wa kiume. Mtume anasema kataballahu la, huyo anayeomba dua hiyo thawabu anazozipata Allah anampa thawabu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasana, kila Muislamu wa kike na wa kiume kuanzia zama za Adamu alayhi salatu wassalam mpaka wa mwisho atakaokufa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mungu anajua idadi sawa na idadi yao wote, kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala anakupa thawabu 10 kwa dua hiyo ambayo ulimwombea. Na hii ndio njia rahisi ya kulimbikiza thawabu. Kila unapoomba tu dua unasema hilo neno, Mungu nakuomba wasamehe waumini wa kiume na waumini wa kike. Unaiomba kwa ikhlas, Allah anakupa thawabu 10 kwa kila idadi ya waumini wa kiume kuanzia zama za Adam mpaka zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho atakaokufa, na idadi ya waumini wa kiume wa kike kuanzia zama za Adam mpaka mwisho, na Allah ndio anajua idadi yao. Na ndio maana jitahidi sana kwenye dua zako, usikosi kuomba dua kama hiyo, udumu nayo. Na vile vile usia wangu wa mwisho, kama navyopenda kuwahusia mara nyingi, tujitahidi sana tuwe miongoni mwa wale wenye kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sala zenyewe hazitoshi ndugu zangu Waislamu. Alhamdulillah tunasali, tunamshukuru Mola wetu, lakini sala zetu hazitoshi. Tunawaza mengi tunapokuwa tunasali. Wakati mwingine sala zetu za mapungufu mengi sana. Tujitahidi tuwekeze, yule Allah atampa uwezo kuliko kumiliki nyumba 2, 3, 4, 5. Jitahidi utie na sadaka tunjaria, wekeza ili kesho atakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitegemei sana warisi wako, wanaweza wakakusahau kama kisi wako wengi walisahawika. Yanayotokea kwenye dunia tunayaona, hayo ni mafunzo kwetu. Tujitahidi sana tuyatekeleze yale ambayo yatakayotufaa sote baada ya kufa. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Allah tujaze imani katika vifua vyetu. Kwa leo naomba tuishie hapa, tupeane nafasi ya maswali ili tumalize darsa letu mapema, kisha mnikubalie sawa na majukumu mengi. Kesho hatutokuwa na darsa, tuwe na